Karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaangalia dalili za mwanamke ambaye hajafika kileleni. Moja ya swali ambalo wanaume huwa mnatuuliza mara kwa mara ni dalili zipi ambazo nikiziona basi nitajua mke wangu hajaweza kufika kileleni. Lakini pia baada ya hapa utatujulisha ni dalili zipi ukiziona unajua bado unajua tayari amefika. Kama huja subscribe chaneli yetu, hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Dalili namba 1, uke wake kukauka badala ya kutoa ute mzito. Ukiona mke wako uke wake umeweza kukauka, basi jua pia hajaweza kufika kileleni. Mara nyingi anapofika kileleni mwanamke unakuta ule ute mzito unaweza kutoka moja kwa moja. Kwa hiyo kama ukiona dalili hizi basi jua bado hajafika kileleni. Lakini namba 2, hakuna mtikisiko wowote wa misuli ya uke na mapaja. Mara nyingi ndio maana huwa mnasema pia mwanamke akifika kileleni huwa anahisi pia kuwa anatetemeka. Ni kwa nini wanatetemeka? Kwa sababu ile misuli ya uke huwa inakakamaa kabisa. Lakini pia ukiwa unaingiza uume unakuta pia ni kama ile misuli ya uke inakuwa inabana inaachia, inabana inaachia, inabana inaachia. Kitendo kile kinaonyesha kwamba mwanamke pia ameweza kufika kileleni. Wengi huwa wanalipuzia, lakini ni jambo moja la muhimu sana. Ndio maana watu wakimuuliza mwanamke kwa nini anatetemeka, hawezi kukwambia. Kwanza hawezi kujua kama alikuwa anatetemeka. Kwa hiyo ukiona amepitia dalili hizi, basi jua ameweza kufika kileleni. Lakini pia kingine bado ukiona bado anatamani kuendelea bila kuridhika. Yaani ukiona mke wako bado anatamani kuendelea kufanya tendo la ndoa, bado anaendelea, basi jua hajaweza kuridhika, bado hajamfikisha kileleni, ndio maana bado anataka kuendelea na show moja kwa moja. Ukiona dalili hiyo bado anataka kuendelea, basi jua bado hujamridhisha, bado hujafika kileleni. Lakini pia uso wake haubadiliki wala kupata ile sauti ya raha. Ndugu yangu, kuna baadhi ya sauti huwa zinatoka tofauti tofauti, yani unakuta hata miguno sio miguno, sauti yani hazieleweki. Na ukimuuliza pia huwa wanashindwa kusema kwamba labda mtu alikuwa anasema nini. Lakini pia uso unakuta haubadiliki, yani unakuta uso upo pale pale kama vile amekuangalia hivi, yani amekakamaa, haueleweki. Basi jua pia hapo hujamridhisha, hujamfikisha kileleni, au hamna sauti yoyote ambayo anaitoa ambayo inaashiria kwamba yupo kwenye excitement ya hali ya juu. Kwa hiyo ukiona pia dalili hiyo, basi jua ndugu yangu, hamna kazi uliofanya. Yaani hapo inabidi sasa tuanze upya, tuanze upya tuhakikishe huyu mtu ameweza kufika kileleni. Lakini pia dalili nyingine watu tunasema baada ya tendo la ndoa hana usingizi wala utulivu. Sawa, akikosa usingizi au utulivu moja kwa moja huwa anaonesha kuwa ameachwa wapi? Ameachwa njia panda. Ndio maana baada ya tendo la ndoa wengi wanakuja usingizi ule mzito, unakuta analala, na akilala basi jua kweli ameweza kufikisha kileleni, kwa sababu shughuli ya kufikisha kileleni sio haba, ni shughuli kabisa. Ndio maana watu tunaambieni ni sawa na kama kukimbia ule uwanja, kukimbia ule uwanja. Kwa hiyo ukikuta ukiona anapitia hizi dalili kwamba hajapumzika, baada ya hapo naona endelea na shughuli zake, ndugu yangu, hapo inabidi sasa si tufute, tuanze upya, yani tuonekane kama hatujafanya kazi yoyote, tuweze kuanza upya. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dalili ambazo nimeonyesha kwamba ukiona dalili hizi basi jua mke wako hajaweza kufika kileleni na hujaweza kumridhisha. Tuambie hapo chini, wewe mwanamke wewe mwanaume, ni dalili gani ukiziona kwa mkeo, kwa mpenzi wako, basi jua hajaweza kufika kileleni. Lakini pia nimeshawaelezeeni namna ya kufanya ukitaka kudumu kwenye tendo la ndoa kwa muda mrefu, nini unatakiwa ufanye, nini unatakiwa utumie ili uweze kuhimili mikiki mikiki. Lakini pia usiache kufanya mazoezi ya Kegel kwa wewe mwanaume, lakini pia hata mwanamke hakikisha, kwa sababu pia hata wanawake wanashindwa kufika kileleni sababu ya vitu vya kula, njia za uzazi wa mpango za kisasa. Pia hivi ni vitu ambavyo vimekuwa Zinasababisha wanawake wengi washindwe kufika kileleni. Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote, basi tuko hapa, tuko live kuhakikisha tunakujibu maswali yako. Lakini kama hujanifollow, hakikisha unanifollow. Kama utakuwa na swali, basi hakikisha unauliza swali lako ili na sisi tutaweza kukujibu namna ya kuondokana na changamoto hizo za kiafya. Karibu na Mungu akubariki sana.